Al-Imam Ibn Hajar al-Haytami huyu huyu Shafi'i anasema hivi, qala al-Adhra'i. Al-Adhra'i ni mmoja katika wanawachuoni wakubwa wa madhhabi ya Shafi'i, fi tawassutihi wa'lam, anasema hebu jua anna tawaifa min al-mughramina birraqs, kwamba kundi la watu ambao ni wenye kupendezeshwa na kucheza, watu wenye mapenzi makubwa ya kucheza. Kuna watu wapenda kule kucheza, akisikia di kasharuka, yani roho yake haiwezi kuhimili mdundo. Sasa kuna watu katika wale wenye kupendezeshwa na kucheza, min almutafakkira ay as-sufiyya almutasawwifa, katika wale wenye kujifanya mafakiri, yani masufi, wavaa viraka na nini, madarweshi. Sasa anasema masufi wale mutafakira. Waman hadha hadwahum, na wenye kuenda na mwenendo wao, wenye kupita katika njia yao, mwenendo wao, min almutafaqiha, katika wenye kujifanya watu wa fiqhi. Tawahamu anna haditha zafani alhabasha bilmasjidi, wamedhani kwamba ile hadithi ya kucheza mahabasha msikitini, wa huwa bizai walfai wan nun, na neno zafani linasoma kwa zai na fa na nun, arraqs dalilun wadihun ala jawazi arraqs fi almasajid ma'a dhamimati alghinai wat-tarati ilayhi. Wanadhani kwamba ndio dalili ya wazi juu ya kujuzu kucheza misikitini pamoja na kukusanya kuimba na tari. Asema wa hadha khata'un sarihun wa jahlun qabihun yu'rafu bibayani alhadith. Asema hili ni kosa la wazi na ujinga ulio mbaya, hujulikana ujinga huo na kosa hilo kwa kubainishwa kwa ubainifu wa hadithi. Akaendelea, waljawabu anhu kama huwa madhkurun fi kalam al-Qurtubi, amma al-hadith alladhi rawahu al-Bukhari wa Muslim fihi anna dhalika kana yawm 'Eid yal'abu fihi as-Sudan bid-daraq wal-hirab في المسجد. الجواب أن هذا الحديث لا يتناول محل النزاع، فإن ذلك لم يكن من الحبشة رقصا على غناء ولا ضربا بالأقدام ولا إشارة بالأكمام، بل كان لعبا بالسلاح وتأهبا للكفاح، تدريبا على استعمال السلاح في الحرب وتمرينا على الكر والفر والطعن والضرب. وإذا كان هذا هو الشأن فأين أفعال المخانيث والمخنثين من أفعال الأبطال والشجعان؟ Maneno magumu kabisa, maneno magumu, lakini haya tuende nayo hivyo hivyo. Anasema jawabu kuhusu maelezo hayo kwamba hao wanaodhania kwamba ule mchezo walikuwa wakicheza wale mahabasha kule msikitini, wanadhani kwamba ndio kucheza ngoma. Anasema jawabu kwa hilo ni kama vile alivyoelezwa katika maneno ya Al-Qurtubi. Ama ile hadithi ambayo ameipokea Bukhari na Muslim, ndani yake kwamba hilo lilikuwa ni siku ya Idi, walikuwa wale watu weusi wakicheza wakitumia ngao na mikuki katika msikiti. Jawabu ni kwamba hadithi hii haihusiani na mahali pa mzozo. Tunazungumza swala nyinyi mnacheza ngoma. Sasa hadithi hii haiwaungi mkono nyinyi. Mzozo wetu hauishi kwa hadithi hii. Kwa nini? Kwa sababu hilo kwa mahabasha halikuwa ni kucheza ngoma, kucheza kwa pamoja na kuimba, wala kwa kupiga miguu chini, wala kwa kuishiria kwa mikono, wala kwa kucheza kwa kurusha mikono. Hakukuwa hivyo, bali ilikuwa ni michezo ya kucheza na silaha na kufanya maandalizi kwa ajili ya kujihami na mazoezi ya kutumia silaha katika vita na kujifundisha kwenda na kurudi na kupiga na kuchoma kukita. Anaendelea Imamu, si maneno yangu. Anasema sasa jambo itakapokuwa ndio hivi, watu walikuwa wanajifundisha mambo ya wameshika ngao zao na mikuki, wajifundisha mambo ya kivita na mambo ya kijeshi, yani kama michezo ya kijeshi ya kishujaa. Yule kabeba chuma, yule sio kabeba tufali, yule mara sio karuka kiunzi, yani mambo kama haya. Mara yule kapanda kwenye kamba karuka, yani mfano vitu kama hivyo, vitu vya kishujaa. Anasema ikiwa haya ndiyo mambo ya watu hao, idha kana hadha huwa sha'n, jambo likiwa liko hivi, Kwamba watu walikuwa wafanya mambo hayo. Fa aina af'alu al-makhanith wal-mukhannithin min af'ali al-abtal wash-shuja'an, wapi kwa wapi baina ya vitendo vya wanaume wenye kujifananisha na wanawake? Al-makhanith, mtu asije akaona kwamba ni lugha limetumika vibaya neno hili sasa hivi, yani kwa maana pana zaidi mbaya, lakini katika watu wako al-mukhannathun na wasio wanawake, na sio lazima mtu awe anafanyiwa mambo mabaya, ana tabia za kikikike, ndio mukhannath, mwanamume mwenye kujifananisha na tabia za kike. Sasa anasema viko wapi vitendo vya wanaume wenye kujifananisha na wanawake? Ni wapi kwa wapi na vitendo vya mashujaa? Sasa nyinyi mnataka kufananisha huku kucheza huku na ile michezo ya kishujaa, wapi kwa wapi? Leo imefikia katika hafla mbalimbali kwenye miji mbalimbali, kwa sababu ni jambo la uzushi na ni jambo baya na halina udhibiti. Litapigwa dufu hapo, wanaume utawaona watoto wa kiume wamefunga vibwebwe, yani mtu kafunga kikanga au kafunga kitu gani kwenye kiuno, na wenzake wanaanza kukatika viuno. Vitendo hivi vya mukhannathin almakhanith, anasema fa aina af'alu almakhanith walmukhannithin min af'ali alabtal washujaan, wapi kwa wapi? Haya maneno yako ndani ya kitabu, kuyasoma yana kigegezi kwa sababu ya matumizi ya neno hili kisasa, matusi makubwa kabisa, lakini yamo kwenye vitabu, utajuaje kama tusikuyasema? Nenda kwenye Kafu Raai kwenye ukurasa wa 75 utayakuta. Kama huna njoo uchukue kitabu kuonyesha hapa, katoe photocopy kasome vizuri. Hapo sasa anasema ni wapi kwa wapi? Haya maneno yazungumzwa na wanavyuoni wa madhhabi ya Shafi qurun, makarne mengi yamepita huko nyuma, sio miaka 100 wala 200 wala 300 wala 500, miaka mingi imepita, wanazungumza maneno haya kwamba si hivyo unaofikiria wewe kwamba walicheza mahabashi, wawasingizia hawakucheza kama hiyo wewe. Tumefahamu? Si kucheza ngoma, maana kipiga ngoma hawalikuwa hawapigi ngoma wao. Hakuna kupiga ngoma wala kurusharusha mikono wala kulengua na kukatika viuno na kulengua shingo na hawafanyi hivyo. Ma safaqa alqawm wala hum raqasu wama lahum fil ghina'i waraqs min adabi wa innama alqawm fi khawfin wa fi wajali ma bayna bakin wa wahin wa muntahib wa fi ad-dayadi sujudun la huju'a lahum وسالت دموعهم خوفا من الغضب أينقر الطار أضحوا يرقصون له شبه البغال على الأقدام والركب. فصل الخطاب في الرد على أبي تراب. Tutaishia hapa leo katika jambo hili. Umuru yadhaku as-sufaha'u minha wa yabki min awaqibiha al-labib. Mukhtasari na khulasa ya mazungumzo yetu kwenye jambo la leo ni kwamba mikusanyiko hii ya kusherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama haikuwepo katika karne tatu bora, si katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake, wala baada ya masahaba, yani waliokuja wakawadiriki masahaba ama hawakumdiriki Mtume sallallahu alaihi wasallam lakini wamewadiriki masahaba, wala kwa kizazi ambacho hakikuwadiriki masahaba lakini kimewadiriki waliowadiriki masahaba. Jambo hili halikuwepo. Na katika Uislamu vizazi hivi vitatu kwetu sisi vina nafasi maalum. Sio kaona tu kwamba kwani wao kina nani? Vizazi hivi katika jambo la dini kwetu sisi vina nafasi maalum. Kuna mambo mengi yanaangaliwa na kwamba lilikuwepo ile wakati wa karne tatu bora, halikuwepo. Basi mambo mengi yanatazamwa kwa hilo, mambo ya dini. Kwa hiyo hili lilikuja baadaye, na waliolianzisha ni Mashia Mazanadiqa huko Cairo, Misri, katika kipindi fulani katika miaka ya mwanzo huko. Kisha wakati wa utawala wa Salahuddin al-Ayyubi, Amirul Juyush, Alikuja akalifuta jambo lile likafa. Badruddin al-Jamali katika ahdi al-Musta'li akalifutilia mbali jambo hili likafa. Lile lilikuwa limeanzishwa na wale mashia zanadiqa. Baadaye huko sehemu za Kurdistan katika miji ya Irbil, mfalme mmoja akiitwa Al-Mudhaffar Abu Sa'id ibn Tubtukin akaanzisha, akarudisha tena haya mambo. Ikawa katika sura hizo za watu kupamba miji na kupambwa wanyama, watoto, kugawiwa vyakula, watu wakafurahi. Ilianza katika sura kama hii, kisha mambo yakakuwa yakakuwa mpaka hii leo maulidi yamekuwa au ihtifalat za maulidi yamekuwa na sura maalum. Kwanza yakawa hayasomi katika mwezi wa mfungo sita peke yake, ikawa katika shughuli mbalimbali tena yasomwa. Watu wakitaka mtoto akifika siku ya 40 atolewa apigwe maulid. Yani baada ya wale mashekhe kumfundisha kwamba huyu mtoto atakiwa afanywe akika siku ya 7, achinjiwe mnyama kama wa kiume wanyama wawili, yani mbuzi wawili au kondoo wawili, au mbuzi na kondoo kama mtoto wa kiume. Kama mtoto wa kike achinjiwe mbuzi mmoja au kondoo mmoja. Sawa. Badala ya kufundishwa kwamba huu ndio utaratibu wa dini kwa siku ya 7 au siku ya 7 ya kwanza au ya pili au ya tatu, wao wakawa hawawaambii hivyo, wasubiri siku ya 40 watu wanakuja madufu wapiga. Haya mambo yamefanyika huko, si nadhani bado baadhi ya maeneo yanaendelea. Au pamefiwa, zamani pakifiwa pia siku ya kwanza, ya pili, ya tatu wanakuja kupiga dufu zao kusoma maulidi pale. Baadaye kuna lakini pamefiwa hapa, kwa hizi dufu hizi hapana, wakawa wanasoma hivi hivi bila madufu. Nini bwana, maulidi ya matanga haya. Maana ni mambo wao wenyewe wanapanga tu, ni mambo ya kupanga, kupanga tufanye hapa hapa, hapana. Sio kwamba kuna sheria maalum inawaongoza. Kwa hiyo kwenye harusi utakwenda pale, tukishamaliza watu piga miziki yao na rusha roho zao, sio vitu gani, wao wanaoingia utazimwa kidogo, wakitoka mambo yanaendelea yale yale tu yanaendelea. Haya, pia vile vile hafla mbalimbali za kufungwa madaris au kufunguliwa madaris mwanzo wa mwaka au mwisho wa mwaka, watu hufanya mambo kama hayo. Sio tena katika mambo ya mfungo sita sasa, hakuna tena mfungo sita sasa hapa. Ni kile wanapopanga, unaonaje? Basi wanapanga sherehe fulani katika, kama ni sherehe za kuadhimisha tarehe ya nini, sijui ya elimu, watu wafanye mambo hayo. Lakini yote inaitwa alihtifalu bil maulid an-nabawi. Mtume kazaliwa lini? Hata kama kazaliwa mfungo sita, lakini sisi kwa nia ile nia itafika, itakuwa ndio ule mfungo sita, ndio ule sasa. Umenielewa? Maana ibada zimewekewa utaratibu wake, lakini hizi hazina tena utaratibu wala wakati. Ushatia nia kwamba mathalan sasa hivi waswali swala gani? Mimi sasa hivi naswali ya dhuhuri ile ya juzi. Wewe nia itapeleka ile juzi ile. Kwa hiyo mfungo sita nayo ndio ile, hata kama ikiwa ni Ramadhani huko wapi, wewe soma tu, haina neno. Ikawa sasa tena sura imekuwa ni tofauti bila katika upande wa wakati, ikawa hakuna wakati tena. Lakini pia katika yanayofanyika ikawa si tena yale ya kwamba mwezi ni mfungo sita Rabiul Awwal tarehe 12 labda watu watafanya hivi na vile, watalisha maskini, watafanya hivi, kuonyesha furaha, watatoa sadaka. Ikawa sasa sio hivyo tena, ni swala la kupiga ngoma, firimbi zile zapigwa na watu wakacheza, wakaimba nyimbo za kumsifu Mtume swalla sallam, za kweli na za uongo, na nyingine wala hazihusiani kabisa na huyo mtume, hazihusiani kabisa, ni nyimbo tu watu waimba. Mtu kaamua tu aimbe nyimbo fulani, ataimba basi.
Ikawa jambo limeparaganyika, limekwenda na kwenda katika mwelekeo mwingine. Sasa watu waona kwamba wakipiga zile ala za zamani hazileti furaha sana, hazitumbuizi, kwa sababu muziki imekuwa na ala nyingi sasa hivi. Zamani kulikuwa ni ngoma za kienyeji, watu wapige magoma yao na nini, na hao wakipiga ngoma zao vile vile hizi kama zaendana, kama waweza kuwashinda wale. Sasa wapiga ngoma sasa hivi wana vinanda, wana nini, magita, wale watushinda wale. Na wao sasa wakaanzisha kuleta magita. Haya mambo yameanza kutokea huko mashariki ya mbali, Indonesia na Malaysia. Mambo ya kuingiza vinanda sasa na mapiano yakawekwa hapo, watu wakapiga mirumba hasa inapigwa hapo, au kama mziki wa taarab utapigwa hapo na vinanda vyao, watu wataimba, watacheza. Maulidi yote hayo ni maulidi. Yaani wewe furahika vile unavyotaka wewe, sio furahikia mtume wako bwana sallallahu alaihi wasallam. Sasa shida yako nini bwana? Wewe una wasiwasi? Haya, imekwenda hivyo sasa mpaka imekuja keki ya kilo 100. Keki ya birthday. Birthday ya nani? Ya Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Keki. Twenda hivyo, safari inakwenda hivyo. Watu hawarudi nyuma. Mwaka huu sijasikia keki. Au imekuwaje? Au mpaka leo ile mwaka jana mpaka leo leo tu. Lakini watu wamefika kwenye keki sasa. Kwa nini wenzetu wa Kristo wafanya? Wenzetu wa Kristo wafanye bwana. Mbona wenzetu wafanya mambo yao bwana? Kwa nini sisi tusifanye? Kwa hiyo jambo limefika hapo sasa. Ile halina mpaka na hakuna wa kulizuia, kwa sababu watu wanafanya vile wanavyotaka nafsi zao. Kuna shekhe mmoja kwenye mitandao huko wakawa anatambaa sana. Kuna muktamar ulifanyika Misri, si wapi, na shekhe nidhani ni mtu wa Syria kitu kama hicho, lakini ana kilemba cha Kiazhar. Anasema hivi, sisi tunafanya ihtifali za Maulid, hata kama Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe angesema la tahtafilu bimaulidi, msifanye msisherehekee mazazi yangu, sasa sisi tungefanya. Naona nani amemsikia yule mtu? Watu wengi tu wamemsikia. Anasema hata kama Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam angesema wazi, hata kama Mtume sallallahu alaihi wasallam angekataza akasema wazi, msikusanyike wala msifurahie mazazi yangu, sisi tungefanya hivyo hivyo. Hoja yetu ni nyoyo zetu sisi.
والله لو قال النبي لا تحتفلوا بيوم مولدي لظننا أنه يتنازل عن حقه فلا احتفلنا، لأن النبي إذا تنازل عن حقه الأدب مقدم على الاتباع، فقد يتنازل عن حقه. لو ورد حتى نص لا تحتفلوا بميلادي وانشغلوا فيما أقامكم الله فيه، لو قال ذلك لاحتفلنا وخالفنا الدليل وقلنا أن الدليل تنازل عن الحق وتقديم الأدب مقدم على الاتباع، فنحن دليلنا قلبنا.
Sasa kwa hapo mimi nasema wametushinda. Kama ni ushindani basi hatuwezi tena, kwamba mpaka jambo lafikia hivyo mtu waje wenyewe bwana, hata kama Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema sisi hatuachi. Sasa mtu akishafikia hapo utamwambia ni kama vile mtu yuko kwenye uraibu wake, alewa mwenyewe, wakila wanamwambia hiyo jambo hili jambo hili, mimi atoki nisome aya zote kwenye msahafu zote, wacha aya moja, mimi siwezi kuacha kulewa. Au utamfanya nini? Utamfanya nini huyo? Sio mwacha na jambo lake tu. Kwa hiyo wamefikia huko kwa sababu zile hoja wao hawana. Hoja za msingi sasa. Kwa nini mnafanya ihtifali za Maulid? Mbona Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam hakulifanya hili wala hakulifundisha? Mbona masahaba wao hawakuligundua hili? Mbona matabiina hawakuligundua hili? Mbona maimamu hawakulileta hili? Maimamu wa madhahibi zote hizi na wafuasi wao, mbona hawakuleta jambo hili? Mbona jambo hili wa kwanza waliolileta ni mashia zanadiqa? Kwa nini jambo hili? Ukiwauliza maswali hayo, hata kama Mtume swalla salam hajalifanya, kwani sasa kuna ubaya? Sasa uzuri utakuwepo wapi? Uzuri utakuwepo wapi kwenye jambo kama hili? Hakuwezi kuwepo uzuri maadamu Sahibu sharia hakuliweka, hakulifundisha jambo hili. Na sisi tunazungumzia ibada hapa, tunazungumzia ibada, hatuzungumzii mambo mengine. Kwa hiyo insha Allah kwenye majalisi nyingine zitakazokuja sasa zitakuwa tutafanya mara mbili kwa wiki. Tutajaribu kuzungumzia baadhi ya hoja. Kwa mfano hiyo qul bifadlillahi wa birahmatihi, tutatulia maelezo kadhia ya Abu Lahabi kwamba alifurahika kwa kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwacha huru mjakazi wake mtumwa wake Thuwaiba. Tutakutolea maelezo hilo na maelezo mengi ya baadhi ambao wanatoa kama vile ndio hoja juu ya jambo hili. Tutakuja kutoa maelezo insha Allah kwa kiasi cha kutosheleza kubatilisha na kuzivunja hizo hoja. Lakini mwisho pia wasema nyinyi hamtaki mazazi ya Mtume, watu washerehekee mazazi ya Mtume, mbona kule Saudia kuna sikukuu ya wiki nzima ya Muhammad bin Abdul Wahhab? Pia hiyo wenyewe wanasema ni hoja, lakini hakuna hoja namna hiyo, wala sijui wanaelewa au hawaelewi, lakini pia tutakuja kuielezea insha Allah, na vingine vingine ambavyo havina mashiko. Nasallallahu at-tawfiq was-sadad. Nitakuwa nimefika mwisho hapa leo.
Jazakallahu khairan. Nasema sasa hivi kuna utaratibu watu wanachukua sauti ya kwako au ya Sheikh Abdallah, alafu wanaweka kwenye video ambayo wale watu wa maulidi wanacheza, sauti ambayo inahusiana na maudhui ile ya kukemea, kisha inatumika kama ni utaratibu wa kuielezea ile bid'a ya maulidi, lakini ni video ya wale watu wanakata viuno, alafu sauti yako ndio inaongea pale, labda hao mnaona kama hivyo. Sasa sijui ile jambo sura gani. Jambo la pili, ulituambia tukukumbushe kuhusu Daktari Islam, tarehe imepita tayari.
Kuna jambo muhimu tuko nalo. Mwezi umepita na Daktari Islam. Yeye kasemaje bwana? Hajajibu kitu. Na
Labda kama tumeelewa unajua, lakini
sasa kuhusu hii swala la kupandikiza maneno, chukua maneno ya huku au chukua picha, unadhani si katika utaratibu wetu sisi hapa. Lakini kwenye mitandao huwezi kuwazuia watu huko kufanya wanavyotaka. Wengine wanafanya kwa nia nzuri, wengine kwa nia mbaya, basi wajifanyia tu wengine. Chukua picha ya huyu, chukua ya huku huku. Sisi katika markazi yetu au mahadi yetu hatuna utaratibu huo. Kwa hiyo kama jambo hilo lipo, basi la hao watu wengine, sisi tuko nao mbali na jambo hilo. Au ni jambo kuna watu wafanya papa. Nishaelewa kwamba sisi tuzungumza mathalan swala la ubaya wa kucheza na kadha, kisha itwa picha ya watu wanaocheza pale. Nasallallahu alaihi wasallam. Swala la Daktari Islam mpaka tumalizane na jambo hili. Likiisha hili inshallah tutaliangalia jambo lake. Wala sijikawa kama ile ya Abu Eid na Barahiani. Watu wanashughulika na Abu Eid, mara kaingia katikati, mara Abu Eid huyo, watu hawajui yuko wapi. Alisema nataka kufanya mazungumzo pia kwenye bid'a na nini, mimi namsikiliza tu, ataweza kuzungumza bid'a. Haya, kuna swali lolote? Kama hakuna, tutakuwa tumemaliza majlisi yetu kwa leo insha Allah. Na
lakini labda njia ya kutumia kuwafahamisha watu wa kawaida, kwa sababu hakika wa kweli kwamba hatuzungumzi maulidi hayo yanayosemwa na wanachuoni wakati huo, bila shaka hayakuwa ni maulidi sherehe kama za kukusanyika na kucheza, kama tumeona watu katika miji kama kugawa vitu, haina munasaba na vitu vya kupiga piga.
Lakini imefika mahala hivi sasa hata baadhi ya viongozi wa nchi naona kama wana kero navyo. Mfano kama ofisi ya Mufti Zanzibar wametangaza habari ya uchezaji huo hawautaki, kwamba watu sasa mtihani unakuwa hapo, kwa maana wakati unakemea kuwaambia watu wacheze vipi inakuwa ni ngumu, kwa sababu pia kunakuwa hakuna maandiko na wale pia wanaweza kuleta hoja, na hilo limefanyika Tanzania bara sasa, kwa maana ofisi ya Mufti huko ilivyosimama kukemea, wenyewe wanaita dufu moto nafikiri.
Wanataka upi
Dar es Salaam liko ile linaitwa dufu moto.
nini?
Dufu moto sio kitu gani, moto kama hivyo, muziki moto kama hivyo. Lakini ni masala ya maulidi, si kwamba ni muziki moto kwamba la, ni kikundi unachokialika kinakuja kwenye kusoma maulidi, lakini wao wamekereka na namna ya uchezaji wao, sababu ni wahuni kifupi ule uchezaji wao. Sasa walipokuja kuambiwa kwamba halifai, lakini kwa Dar es Salaam tu, yani Tanzania, lakini kwa Dar es Salaam, kwa sababu inaonekana ndo kama limeshamiri. Wale waliokatazwa wakatunga kasida, wakawauliza wale mufti kwamba je, uchezaji wao wameupata wapi? Yani wale waliokatazwa wao wakaitunga jimbo kuwauliza wale kwamba sawa, huku wanaocheza wao haifai, je, ile wanaofanya wao ile?
Kwamba mimi nimetoa wapi?
Kwa maana kama sisi yani kama sisi sasa tunaambiwa kwamba huo utaratibu unaotumia sio. Sasa wameambiwa na watu ambao mfano wao pia. Sasa ikifika hatua kama hiyo imeshindikana, kwa sababu kinchi huwezi kuwazuia ilivyo sasa ilivyo. Kwa hiyo labda mbele atapatikana yani Rajul Rashid miongoni mwao katika viongozi akapeleka rai hii kusema, lakini kama hii hali inavyokwenda, yani ikiwa ni hivi, bila shaka kama unavyosema itafika mahala watu watashindana kwenye masala ya hawa watu, utaona utaamua baina ya kuwachukua watu wa maulidi au watu wa taarabu uchukue wapi, yani, lakini utofauti itakuwa hakuna bila shaka, yani hali iko kwa sababu ni watu la yusallun, watu waswali wanaoimba hizo nyimbo, lakini sehemu ya biashara kama vikundi vya biashara watu wanaweza kwa sababu kwa maana tunawajua watu wameingia kwenye mambo hayo, tuwafahamu asili yao.
Na bila shaka sasa hivi imekuwa ni biashara.
Utakuta mtu ni alikuwa ustadhi, lakini hakuna hilipi, yani ukiimba hivi kawaida, mtu anaelekea utaratibu mwingine, anatafuta vitu vingine vya kuimba. Kwa hiyo sasa ndio maana nikazungumza, achilia mbali hayo, sisi tumeyakuta baadhi ya miaka 90, baadhi ya miji tumekuta inakemewa, mashekhe wanakemea kasida ambazo ndani yake umetiwa mpigi wa rege kabisa kabisa, yani Bob Marley kabisa.
Rege tena. Bob Marley, Bob Marley.
Kwa hiyo baadhi ya mikoa tumeona mashekhe wa mikoa wakakemea, ikawa hiyo kasida haisomwi. Miko kuwepo, si kwamba nasimuliwa, katika baadhi ya sherehe ilikuwepo, ikakemewa, imeanza katikati ikakatazwa. Wakati huo filimbi hakuna, kwa sababu katika misimamo iliyokuwepo kwamba ukiweka filimbi umefananisha na ngoma. Yani mwanzo kufanya hivyo mashehe wa tarika kwamba filimbi, na wapo waliosimama wakakataa filimbi kwamba utafananisha na kwa hiyo kidufu peke yake, lakini imeingizwa mipigio kwa sababu wale wapigaji wafuta bangi pia si watu wa dini. Sasa haya mimi nimezungumza miaka 90, hivi tunavyozungumza ni miaka 30 sasa imepita. Tunaona mambo ambayo sasa watu wanavaa nguo za kukodi wakatengeneza makalio makubwa wanaume kwa sababu ya kucheza miji ya Kiislamu humu Tanga na wapi. Sasa ni vitu ajibu, vipi wanafanya hivyo watu, lakini wao wanaona wanamkera, wanawakera mawahabi.
Mambo yamefika hivyo. La hawla wala quwwata.
Yani wao wanazungumza jambo la dini, wanatafuta wao kuwakera jambo kama litakwenda hivi, sijui labda hizi tufike mahala sisi tuwe na saa hata kuandikia. Yani hawa viongozi wa dini ambao wanamathili katika upande wa dini, hili jambo wanake inakuwa ni dharau upande wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sio tena masala ya kusifia. Sasa sidhani mashekhe wanaotetea ni kule kutetea kushindana na mawahabi au wanatetea upande wa dini. Sio lipi unalofanya katika hili?
Bila shaka kwa kuwa ni mlango wa bid'a umefunguka, wao hawawezi kuufunga. Na hilo wanalizungumza kwamba watu wasicheze hivi, Madrasa yoyote itakayocheza hivi na hivi itafungiwa, watakuwaonea tu, kwa sababu lazima na wao walete ushahidi na muongozo kwamba hivyo mnavyocheza nyinyi mmetoa kwenye kitabu gani? Wao watoe muongozo. Hizo hayo magitaa mnayopiga mmetoa kwenye kitabu gani? Firimbi mmezitoa wapi? Kwa hiyo hawatakuwa na mahali pa kusema, hawana namna. Kwa hiyo itakuwa kama vile kutaka kutumia mabavu tu, lakini lau ingekuwa wamesimama katika misingi sawa sawa ya dini, yani ikawa ni jambo limesimamiwa katika misingi ya dini sawa sawa, basi dini ina udhibiti wake, ushahidi wake kwenye kitabu na sunna, akwali za wanachuoni ziko wazi katika kuelezea jambo. Bila shaka jambo likikosa utaratibu huo lazima litaharibika. Alafu wao wakifanya mambo wasije kadhani kwamba wanatukera sisi. Sasa mfano wewe watifuka hapo barabarani, sasa mimi nakereka vipi? Sio tifuka tu wewe mwenyewe, kutoka jasho kutoka hapo ukaoge, au kama wewe ni kuoga na hivyo hivyo, shauri yako. Mimi nakereka na jambo gani sasa? Unajiumiza mwenyewe. Sisi tuwahurumia sana kwamba hawa watumia wafanya hivi kwa jina la dini hawa. Unajua mtu anaweza kufanya maasi au kufanya jambo ukajua kwamba hapa mimi nafanya makosa, hiki ninachokifanya hiki kitendo hiki si cha sawa, za muziki namna hii, hili jambo si la sawa, hili nitaacha inshallah. Lakini wafanya kitu mwenyewe waona kwamba dini, na cha kuumiza zaidi ni vile vitoto havina makosa yoyote, vilelewa katika mazingira kama vile kwenye jumba la usanii, si wapi, kama vile Kaole au wapi, yani walelewa kwenye, yani ndio inaosikitisha wale watoto wa kike, watoto wadogo wa kiume, badala ya kufundishwa. Na ndio maana kwa asilimia kubwa, mimi nazungumzia madarisi za humu mwetu, miaka kuna madarisi zina miaka 60, madarisi zina miaka 70, zina miaka 50. Lakini hebu uliza ni watu wangapi mahufadhi wa Qur'an waliotoka kwa mfumo wao wao, kwamba hawa wamekihifadhi kitabu cha Allah, wangapi? Pengine kwa miaka yote 50, miaka 60, 70 hajawahi kupatikana hata mwanafunzi mmoja kwa sababu ya mfumo wao aliyekihifadhi kitabu cha Allah. Labda pengine kama kahifadhi, kama yupo basi kahifadhi yeye mwenyewe tu kwa juhudi zake, lakini wao hawafundishwi utaratibu wao, ni ngoma mwanzo mwisho. Atahifadhi mtoto mdogo hivi, akirudi huko njiani yeye aimba nyimbo tu, aimba tu, si kwamba atahifadhi Qur'ani labda ana juzuu 2 au juzuu 3. Mtoto yuko darasa la 6 hata juzuu 3 hana, ana kazi ya kuimba nyimbo tu. Sasa ile tunatuumiza sisi, tunasikitika hivi kwamba mnawapotezea watu muda wao. Hebu wafundisheni hawa kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, wafundisheni, wahifadhisheni hadithi hawa. Na hiyo ndio njia wanaelekeza wanawachuoni katika awal marahil talabi, si kucheza tu na kuimba. Lakini kwamba matukera niimbeni, mkimaliza si watu wapite huko na ngoma yao, utaki waingia ndani wajifungia mwenyewe, kwa sababu dini haituruhusu. Kwa hiyo na pia vile vile mara nyingine walikuwa wakipita mpaka hapa msikitini na wapanda kwenye baraza kabisa ya msikiti, yani su adab, kuonyesha kwamba watu wasipokuwa na adabu na ngoma zao na nini, ili mradi tu uchokozi basi. Lakini wa idha khatabahum aljahilun qalu salama, watu waacha washapita, watapita tu basi, jambo limeisha. Kwa hiyo insha Allah tutakwenda na mambo haya yazungumzia, na sehemu kubwa ya mazungumzo yetu kuhusu jambo la al-ihtifalat bil maulid tutatumia katika kurudi kitabu hiki al-Mawsu'atu al-Yusufiyya fi bayani adillati as-sufiyya. Humu ndani kuna shubuhati zimetajwa, pia kwenye kitabu hiki as-Sa'iqatu al-Muhriqa ala al-Firqati al-Mariqa tutakuwa tunaangalia baadhi ya vitu katika kufafanua, alafu tutaleta majibu insha Allah yale tutaona kwamba haya ni majibu mahali pake ya kiilmu. نسأل الله التوفيق والسداد. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك.